Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Mtume rehma na amani zimfikie, katika hadithi iliyopokewa na Al-Baihaqi inaosimuliwa na Ibnu Abbasin radhiyallahu anhuma asema: ightanim khamsan qabla khamsin, hayataka qabla mautik, wa sihhataka qabla saqamik, wa faraghaka qabla shughlik, wa shababaka qabla haramik, wa ghinaka qabla faqrik. Mtume rehma na amani zimfikie asema, patiliza mambo matano kabla hujafikwa na mambo matano mengine. Bimaana hii ni window of opportunity, ikikujia ipatilize, kwa sababu window hii haitobakia open forever, iko pale for a limited time. Kwanza, uhai wako kabla hujafa. Kila mmoja wetu ajua kwa yakini kuwa maisha yetu hapa duniani ni ya muda maalumu, na kila mmoja wetu atakufa, na baada ya kufa kuna hisabu. Ikiwa wataka ufaulu na upate malipo mema na utiwe peponi, haya maisha yako utakayoyaishi hapa duniani, ishi kwa mujibu wa sheria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tekeleza kila uliloamrishwa nalo, epukana na kila ulilokatazwa nalo, yakiwemo ulevi na madawa ya kulevya. Pili, siha yako kabla hujawa mgonjwa. Tatu, faragha yako. Leo muna time nyinyi ya kuja na kusoma. Itafika wakati mutaoa na mutaolewa, itakulazimu wewe uende mbio usupport familia yako. Minimum utafanya kazi 8 hours. Kuna kodi ya kungojea, kuna chakula wataka kuprovide, kuna fizi, kuna mavazi, yote juu ya kichwa chako wewe. Ikiwa wewe leo waona ukiambiwa nenda kasome, waona waonewa, basi utakapofanya kazi utatambua thamani hii kwa ulikoko free. Huna yote hayo katika mizigo, utatambua kweli kama hii ni neema. Nne, ubarobaro wako kabla hujazeeka na kuwa mkongwe. Zote hizi ni neema, ikiwemo ujana ambao kila mmoja wenu leo apitia steji hii. Mwanadamu katika maisha yake yuwapitia through stages fulani na fulani. Ukizaliwa ni sinu tufula, mtoto mchanga, wanyonyeshwa, labda wavishwa pempas na mengineo. Kisha wafika steji ya ubarobaro, youth. Steji hii ina vipaji. Mwanadamu ni mwepesi wa kufanya mambo, apenda kujaribu, anao ushujaa. Kuna vipaji vingi ambavyo Mungu amevitia katika ubarobaro.
Ili uvitumie kushape personality yako na future yako. Na vipaji hivi ukivitumia vizuri vitazaa matunda mazuri. Ukivitumia vibaya, ule ushujaa, zile nguvu katika kibarobaro, utakuwa wewe penginepo ni kijana wa kubeba vipanga na kuibia watu, kwa sababu ni kipaji kimetumika vibaya. Age group hii ambao wingi wenu muko katika grupu hii, ndio walengwa nambari moja na wa magharibi, kwa sababu ndio age ya kupikwa mukawa ni msaada kwa familia zenu na kwa jamii zenu. Na mukiharibika katika age hii, mutakuwa ni madhara kwa jamii, ni mzigo kwa familia zenu. Kwa tutambue kuwa hii ni neema, na neema hii haitodumu milele. Sisi tuko mbele hapa, once upon a time tulikuwako ni vijana kama nyinyi, lakini kwa kadri ya miaka ilivyokuwa ikisonga, tumeuaga, tumekuwa sinnul kuhula, complete adult stage. Kwa hiyo na nyinyi pia hamutobakia vijana na mabarobaro milele. Hii ni stage. Ndio Waswahili wakasema ujana ni moshi, bimaana utapita. Ukishapita, ikiwa hukuutumia vizuri, yatakayosalia ni majuto. Wangapi mimi binafsi nilisoma nao madrasa, wakaingilia uraibu. Na huu ni ulimwengu wa kimagharibi, kujistarehesha ndiyo malengo, na watafannan kwa types za anasa. Ustadh hapa ametaja shisha. Leo paka kuna vaping device kama kalamu, kama kalamu. Usipo tahadhari, kama alivyoeleza, ukiingia katika mtego, ukishanaswa, kujinasua ni tabu. Ndio mkwawa walengwa nambari moja kuvuruga. Nimesoma na vijana wakati huo tulisoma Satul Abrari Makadara, wengine nikasoma nao Serani Primary, waliingia kwenye anasa. Leo ni janki, abeba gunia, azoa taka, aokota maplastiki, angoja fursa anyakue na aibe. Ukimwona sura zake haangaliliki, afya yake ameidhuru, hutambui ana akili au ana wazimu. Haya ni mambo tumeyashuhudia sisi, tumeishi life examples, tukazishuhudia tukaziona. Tulitahadharishwa kama nyinyi leo, msifuate hivi, msivute bangi. Tena zama hizo uraibu mkubwa ni bangi. Je, leo bangi yenyewe imbadilika, kuna ya Ethiopia Shashamale, bali na kuna nyingine so toka South Africa skanki. Kuna vibugizi, mtu atumia kibugizi cha mwandazimu na wewe una akili timamu. Waghinaka kabla fakrika, tumia mali na utajiri uliopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mambo ya kheri kabla neema hiyo haija kuondokea. Uislamu Namna unavyomthamini barobaro na unavyothamini steji hii ambayo nyinyi muko sasa, umemwandalia barobaro atakayetunga ubarobaro wake akauhifadhi na akatumia vipaji vilivoko katika huu ubarobaro na ujana, basi siku ya Kiyama huyu atakuwa chini ya kivuli cha arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika hadithi iliyopokewa na Al-Bukhari inayosimuliwa na Abu Huraira radhiyallahu anhu, asema nimemsikia Mtume rehma na amani zimfikie akisema, sab'atun yudhilluhumullahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluh, watu aina saba siku ya Kiyama, siku ya ambayo hakutakuwa na kivuli, ardhi itakuwa tambarare, hakuna mwinuko, hakuna kilima wala bonde, hakuna mti, hakuna any structure. Jua litashukishwa chini liwe karibu nasi, hali itakaofanya wanadamu watokwe na majasho mpaka warowe. Kuna wale ambao haya majasho yatafika kwenye vifundo vya miguu yao. Kuna wale watakuwa majasho yao mpaka kwenye magoti yao, wengine kwenye viuno vyao, wengine watazama kwenye majasho yao. Katika hali hii ngumu, watu aina saba watakuwa na privilege ya lifetime, malipo ya kuwa chini ya kivuli cha arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nani kati ya sisi asiyetaka kuwa hapo? Kuna mtu atakataa kuwa hapo kweli? Tunataka kuwa kwenye kivuli cha arshi ya Mwenyezi Mungu? Wangapi wanaotaka? Ikiwemo mimi. Basi ukitaka kuwa chini ya kivuli cha arshi ya Mwenyezi Mungu, sikiza watu hawa saba, kisha angalia wewe wa fit kwenye kategori gani, kisha fanya yale ambayo yatakuwezesha wewe uingie kwenye kivuli cha arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa kwanza, al-Imamu al-Adil, imam ama khalifa, mtawala mwadilifu. Kwa nini ameorodheshwa nambari moja? Huyu polisi zake, directives zake za athiri maisha ya raia directly. Tutoe mfano, kuna wakati kuna mchakato wa mgokaa na shinikizo mgokaa upigwe marufuku. Mjadala ulikuwa kwa moto moto, hoja zilikuwa kwa wazi, kwa ngojewa directive ya kufanya mgokaa ni illegal, kama vile mfuko wa plastiki ulivyopigwa marufuku, lakini directive hiyo haikuweko. Moja, kwa sababu tutumiwao na tunaolengwa na tunaouziwa ni kina sisi. Sasa ikiwa sisi wenyewe hatutokuwa na mwamko na uwerevu kwa haya ni madhara na twakusudiwa sisi jamii zetu zizoroteke. Kwa Alimamu Al-Adil ni wa kwanza katika orodha hii ya watu saba.
Wa pili, washabun nashaa fi ibadati rabbihi, barobaro aliyekulia katika ibada ya Mola wake, ambao nyinyi munao opportunity hiyo. Age group hii ni yenu nyinyi, nyinyi ni vijana. Na kwa nini nyinyi? Kwa sababu mwaweza kufanya mengineo yasokuwa ya sawa, lakini opportunity hii ni ya muda. Mkishavuka age ya ubarobaro na hamkumwabudu Mola wenu, na ibada ni tamko jamia, kufanya kila ambalo lamridhisha Mwenyezi Mungu na kuepukana na kila ambalo lamuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo munao muda huu kupatiliza, muhakikishe kuwa mmebook nafasi chini ya kivuli cha arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah Mwenyezi Mungu awajalie katika wao.
Amin.
Watatu, wa rajulun qalbuhu muallakun fil masajid, na mtu moyo wake una taalluk na msikiti. Alhamdulillah, sisi leo kongamano hili tumefanya msikitini, bal Markaz Kilifi iko msikitini, katika maeneo ambayo yapendekeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na maeneo ambayo hushuka sakina ya Mwenyezi Mungu na malaika wa rahma hivyo wametutanda. Mtu huyu Mtume swalla salam asema moyo wake umekuwa attached na msikitini, akitoka ana hamu nitaregea saa ngapi. Wa nne, warajulani tahabba fillah ijtamaa alayhi wa tafarraqa alayhi, watu wawili waliopendana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, urafiki wao haukujengwa juu ya maslahi au anasa. Urafiki huu hautenganishwi ila na kifo. Kwa hivyo leo muwe makini katika kutafuta urafiki. Wafanya urafiki na nani? Mtume swalla salam asema almar'u ala dini khalilihi, mtu hufuata mwenendo wa rafiki yake. Pia pressure yachangia kumsukuma hata yule kijana mzuri alolelewa kutoka nyumba mzuri akasomeshwa katika madrasa nzuri, lakini akitoka akipata bad company yuharibika. Kwa hivyo usionekanike na rafiki mbaya. Mimi nenda naye tu kidogo kidogo. Mtume alipiga mfano wa rafiki mbaya kama yule anayekaa na mfuaji chuma, imma utachomeka au utanuka moshi. Kuchomeka bimaana utamfuata 100%. Kunuka moshi utapata chembe chembe, unjikaza tena hapo, chembe chembe ya tabia zake mbaya. Mtu wa tano, wa rajulun talabathu imra'atun dhatu mansabin wa jamalin faqala inni akhafu Allaha, na mtu aloitishwa kwa ajili ya zina na mwanamke mrembo, sema mimi namwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa sita, yule aliyotoa kwa mkono wa kulia, mkono wa kushoto usijue mkono wa kulia umetoa nini. Ametoa kwa ikhlasi na ni sadaka ya siri. Na wa mwisho, mtu aliokaa peke yake akakumbuka uweza wa Mola wake mpaka machozi yakambubujika.
Hawa ndio watu saba ambao watawekwa katika kivuli cha arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nimetangulia kusema katika ubarobaro kuna vipaji. Vijana ni quick learners. Kupata elimu kwa zile fursa ulizonazo na mabongo yenu yalivyo, ni umri wa kutafuta elimu. Amepokea Anas bin Malik radhiallahu anhu kwa Mtume, rehma na amani zimfikie, asema talabul ilmi faridhatun ala kulli muslimin, hakika kutafuta elimu, elimu ni kitu thamini, lazima uitafute, na katika kutafuta elimu lazima uvumilie. Kutafuta elimu ni faradhi kwa kila Muislamu, wa kiume na wa kike, kila Muislamu. Huu ni umma wa Iqra. Kusoma elimu ni kutoka ujingani na kuelimika. Qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, je, wako sawa wajuao na wasiojua? Hawako sawa. Aliyesoma ameelimika, ametoka ujingani. Aliyesoma amerevuka. Aliyesoma amiliki maalumati. Aliyesoma atambua zuri na baya. Aliyesoma ajua yapi Mola wake yamridhisha na yapi yamudhi. Katika hizi elimu, elimu ambayo ni fardhu aini ni ilmu alhal. Sisi ni Waislamu, tumezaliwa ni Waislamu, lakini tutafikiri vipi Kiislamu na miondoko yetu yatakuwa vipi Kiislamu bila kuusoma Uislamu? Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika surati Muhammad aya 19 asema fa'lam annahu la ilaha illa hu, jua. Hii khitab amelekezewa Mtume, lakini pamoja na yeye na wengineo katika umma wake. Jua kuwa hapana mola anayestahiki kuabudiwa ila yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huu ndo msingi wa fikra zetu, ndiyo itikadi ya Kiislamu iliyojengwa juu ya la ilaha illa Allahu Muhammadur Rasulullah. Huu ndo msingi. Yanayokuja juu hujengewa juu ya msingi huu. Msingi huu wa kuwekea kipimo halali na haramu. Katika loharamishwa madawa ya kulevya. Kwa hivyo tukiyapinga, twayapinga kwa msingi wa Kiislamu. Kwa dini yetu haituruhusu. Dini yetu imetufanyia mambo haya kuwa ni haramu. Na kuna kaida, kila lililoharamishwa na Uislamu lina madhara, na kila tulilohalalishiwa lina faida na sisi, kwa sababu alotuwekea sheria hii ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Yeye ndo ametuumba sisi, ajua vitu vipi vatudhuru. Hii akili ameiumba yeye, Akili hii ihifadhike, isikorogeke, usiwe chizi. Sheria ikatuharimishia madawa ya kulevya. Nimetangulia kusema elimu ya faradhi ni hii elimu ambayo nyinyi mwasomeshwa hapa. Muawiya bin Abi Sufyan katika hadithi ambayo ni muttafaqun alayhi asema kuwa asema Bwana Mtume, rehma na amani zimfikie, man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi din. Man yuridillahu bihi khairan, yoyote yule Mwenyezi Mungu yuamtakia khairan. Khairan iko kwa nakira litafkhimi, ay khairan kathira, yule ambaye Mwenyezi Mungu amtakia kheri nyingi. Yufaqihu ay yaj'alhu aliman fi dini, fi dini, fi ahkami sharia. Hapa ile elimu munaopewa, mwapewa elimu ambayo itawafungulia kheri nyingi. Ingawaje leo iliyokuzwa ni elimu ya skuli, elimu ya madrasa imefanywa kama ni secondary. Uhakika ni kinyume. Msingi wa elimu na elimu iliyo muhimu na iliyo bora kuliko yote ni elimu hii. Bila elimu hii kule uendako utahangaika. Elimu nimetangulia kusema yatafutwa, na kutafuta elimu ni lifetime journey. Amepokea Abu Daud kutoka kwa Abu Darda radhiallahu anhu, kwa nimemsikia Mtume rehma na amani zimfikie akisema, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu tariqan ila aljanna. Man salaka tariqan, mwenye kufuata njia. Kutafuta elimu ni safari, na safari ina challenges, yataka sacrifice. Huwezi wewe kutaka makubwa na mazuri na kheri nyingi kisha hutaki kujisumbua, hutaki kutia effort katika kutafuta elimu. Usije tu madrasa kwa sababu nyumbani untolewa kwa lazima, nenda madrasa. Usije tu madrasa kwa sababu ukikosa Ustadh Badru atakuuliza kwa nini unkosa, penginepo labda upawe punishment. Hii elimu ni kwa faida yako wewe, yataka kujitolea, yataka kujisumbua. Mwenyezi Mungu hukusahilishia wewe njia ya kukulekeza wewe peponi. Wataka dira ya kukulekeza peponi katika ulimwengu huu uliojaa challenges kwa vijana, ulimwengu wa social media na vilivomo katika simu na yale aliyopangiwa barobaro wa Kiislamu katika mitego na njama ya kumpoteza, itakao kuerevusha wewe na itakao kupa wewe kipimo cha kunavigate katika mawimbi haya ni elimu ya dini yako, itakao kufunza kumjua Mola wako. Hapa huingia itikadi na ibadati.
Anayefanya ibada, mfano swala, baada ya kusoma fiqhi ajua sharuti za swala, ajua nguzo za swala, ataiswali ile swala kama vile Mtume sasa alivyokuwa akiiswali, kwa sababu ana elimu ya kumwezesha yeye kufanya hayo. Na hakuna zawadi na hakuna raha ya kufanya jambo hali ya kuwa wewe wajua wafanya nini. Si kama yule asojua, yuko gizani, atainuka akirukua akiitadili, maskini hana ajualo, au na watu wafanya na yeye yuaiga akifanya. Pili, elimu hii itakufunza wewe huu mwili wako upeleke namna gani, utastiri aura yako vipi, vilaji, vinywaji vya halali vya haramu. Tatu, elimu hii itakufunza wewe namna kuamiliana na wanadamu wenzako. Ni mtu utakayekuwa na utu, utatangamana na watu na tabia njema. Ukifanya biashara na watu utafanya biashara kwa njia halali, hutodhulumu watu. Muamala wako utakuwa muamala wa kisawasawa. Katika hizi elimu kuna elimu iliyo na manufaa na elimu isiyokuwa na manufaa. Kwa hivyo kuanzia mwanzo unaposoma, nia yako iwe wewe wasoma al-ilmu nafi', itakaokufaa wewe, itakaokuongoza wewe na itakaofaa jamii. Amepokea Ibn Majah an Jabirin radhiallahu anhuma, kwa Mtume rehma na amani zimfikie asema, la taallamu alilma litubahu bihi alulama wa tumaru bihi sufaha, musisome elimu ili kushindana na maulama. Leo yasikitisha, tuna mijadala tasa inayoendelea mitandaoni, raddi baada ya raddi, huku jamii ikipotea, huku vijana wetu wakiwa ni magangsta vipanga wenye kuibia watu katika mahonda. Wamo vijana wetu wamepotea katika uraibu au kuzuzua akili za masafihi, uonekane fulani hakuna alim kama yeye. Itakuwa wewe hii elimu hukuisoma kwa nia safi inayohitajika. Baada yote haya, muhimu kwa kijana na kwa mwanafunzi kuwa na al-indhibat, kuwa na discipline. Age hii ni age ya kusoma, na inshallah uwe na bongo la kushika, lakini bila discipline, indhibat, hupati chochote. Na dini yetu imetuwekea mambo mingi ambao yatusaidia sisi na tutrain tuwe na indhibat. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sema katika surati Nisa aya 103, inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta. Swala tano za faradhi Zina nyakati maalum. Kuzisimamisha kwa wakati, kwa kutrain wewe Muislamu uwe na indhibat na discipline katika timekeeping. Lakini leo sikitisha, latecomers wakubwa Waislamu, na ukiwa latecomer kuanzia madrasa mpaka utakapozeeka utakuwa latecomer vile vile. Lakini ukiwa time conscious, watunga wakati, madrasa twaingia saa ngapi, wajitayarisha kabla ili ufike madrasa on time, kwa wakati. Ukikulia nayo hiyo, basi utakuwa wewe ni mtu ulio na discipline katika wakati wako, na wakati wako utakuwa very productive kwa sababu umejiwekea discipline katika timekeeping. Pia katika Ramadhani ambao haiko mbali tena, kuna timings. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Baqara aya 187 asema, wakulu washrabu hatta yatabayyana lakumul khaytul abyadu minal khaytil aswadi minal fajr thumma atimmu siyama ila al-layl. Ibada hii kuna time ya kuanza imsak pale alfajru sadiq inapoingia, kisha twafuturu wakati wa magharibi. Zote hizi ni timings za kufunza wewe discipline, si tu katika timings bal katika kila mambo yako. Ukiwa hivi, basi utakuwa wewe ni barobaro ambao wa maximize time yako katika kutafuta elimu, wa maximize time yako katika kupanga mambo yako yote mengine, na ukikulia hivi utakuwa ni very productive member wa family yetu kama Waislamu. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Natoa fursa ya maswali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Twatoa shukurani za dhati mukaddaman kwa walimu wote wa marakizi haya tulioalika, wa Markaz Kilifi, Markaz Fatimatu Zahra, Markaz Mahad Thaqafa Msalani, Markaz Hamalatul Qurani ya Tahfidhul Quran Ustaz Saleh, Markaz Misbah. Alhamdulillah kwa kuweza kuhudhuria na kustafidi kwa haya yaliyopangwa kwa siku ya leo. Na vile vile nawashukuru wanafunzi ambao wamehudhuria, na furaha yangu kwa wale ambao mikononi mwao kuna kalamu na karatasi, wanachukua zile pointi zinazungumzwa na shekhe letu. Mwenyezi Mungu awabarikie.
Amin.
Ulama wasema makutiba qarra wa ma hufidha farra, makutiba qarra, makutiba wa ma hufidha farra, wa ma hufidha. Makutiba, kitu chochote kiandika utakibakisha, baadaye za kuitoa ukaisoma. Wa ma hufidha, ukisema akili yangu kali, ukiwa umesahau utaipata. Kwa hivyo nawapongeza wale waliokuja na kalamu na karatasi, wanachukua zile pointi na inshallah zitawafaidia wao na wengineo. Fursa iliyotolewa ni kwenu nyinyi Kwa muda takriban robo saa tulionayo, basi yoyote mwenye suala kwa wanafunzi wetu wa kiume na wanafunzi wetu wa kike, uliza suala kwa nia mbili. Nia ya kwanza, wewe ufaidike. Nia ya pili, na wenzako wote wafaidike. Sababu ukiuliza suala hata kama walijua, mimi naweza kuwa silijui nikafaidika mimi niliouliza, na yule ambaye kwamba pia hajui akapata faida. Naweza kuwa jua faida moja, lakini kwa suala lako ukapata faida nyingi. Kwa hivyo yote ambaye kwamba na suala, tutafurahi inue mikono na aulize suala kwa muda huu ambao kwamba tumepewa, kisha na mwenye suala inue mkono, taletewa spika aulize inshallah. Naam. Haya, suala ali pale, kuna mwanafunzi wetu wa kike ndo afungua mlango kuonekana mwanafunzi wa kike wako smart zaidi. Naam, bismillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Salam, majina na markazi unasoma.
Kwa majina naitwa Fatma Suleiman, nasoma Markaz Kilifi Islami Thalith Mutawasit. Swali langu la kwanza ilikuwa ulisema watu wa saba watakuwa chini ya kivuli cha Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Ukataja kuwa wa kwanza katika hapo ni mwanamume ambaye mwanamume aliyepewa kama invitation na mwanamke mrembo kwa ajili ya zina, kisha akakataa akasema mimi naogopa Mwenyezi Mungu. Je, pia mwanamke ambaye atapewa invitation kama hiyo akakataa, yuweza akaingia katika kivuli kama hicho ama ni mwanamume peke yake? Na swali la pili ni kuwa vipi watu waweza kupendana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, yani kusuhubiana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu?
Tayeb.
Shukran.
Taanza na swala la pili kisha takuja la kwanza. Kupendana, mwanzo tuelewe Kiislamu hakuna relationship kati ya opposite sexes. Huwezi kusema mimi ni mvulana na girlfriend, hii haramu, eh? Hakuna urafiki huo. Na Uislamu wa separate kati ya mwanamume na mwanamke. Ndio na mulivyokaa, wanaume walikuwa mbele, wanawake wamewekwa wapi? Nyuma. Na mwanamke akastiriwa na vazi la heshima. Twavaa hijabu ambao ni khimar na jilbab, stara ya juu na ya chini, ili dhalika adna an yu'rafna fala yuudhain, julikane kama ni mwanamke aliyojiheshimu, basi na yeye asiudhiwe kwa upuzi. Ama yule wale wawili waliotajwa ni marafiki waliopendana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, wameshirikiana. Hao tutasema ni mwanamume na mwanamume, marafiki walioshirikiana katika mazuri, kama kwenda darasani pamoja, kama kwenda madrasa pamoja, kuamrishana mema kwao, kukatazana kwao. Mafungamano yao ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, wala si kwa ajili ya maslahi. Kuna mtu aweza kujieta karibu na wewe, kumbe ana haja ya jambo. Akipata maslahi yake wewe ni rafiki, akikosa hakujui tena. Kwa hili tuenda Kwa huyu mwanamke twasema, je, mwanamke yuaingia hapo katika hili? Nasi ya hadithi imetaja mwanamume, lakini pia mwanamke ana dori katika kujihifadhi na kujiheshimu. Kiko kisa mashuhuri katika wale walioingia pangoni, lile jiwe liloporomoka likafunga entrance ya lile pango. Mmoja katika watu walitawasal kwa amal salih, yule aliyomtaka yule mwanamke mpaka akampata karibu kufanya naye kitendo, kamba mche Mwenyezi Mungu, pete usiikate ikavunjika. Neno hili likamfanya yule mwanamume awachane naye. Kwa hivyo nasi ilotaja ni mwanamume, lakini mwanamke pia ana dori katika hili, na akifanya pia ana malipo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Shukran. Nafasi nyingine kwa wanafunzi yoyote ambaye kwamba ana suala kwa muhadhara wote uliotolewa na Sheikh wetu Sheikh Ashbal Karama, pia Al-Ustaz Said Athman Sagaf asema ni wanafunzi peke yao, la, na walimu pia wanadori, lakini nafasi kwanza tuwape wanafunzi, wakimaliza kisha tutarudi kwa walimu nao waulize maswali. Na mwanafunzi mwingine ambaye kwamba atakuuliza swala, inua mkono juu.
Mimi kidogo katika ustadhi upande wa discipline katika time lisahau nukta muhimu ambayo nilikuwa nataka kuizungumza.
Naam. Inshallah.
Mimi nina swali kwenu nyinyi sasa. Nani ana timetable ya maisha yake? Nani ana timetable ya maisha yake? Madrasa kwa Ustadh Badru iko timetable. Mwaingia saa ngapi? Fusha saa ngapi? Mwatoka saa ngapi? Sasa wewe unao timetable ya maisha yako ama wajiendea kingombe ngombe? Nani ana timetable hapa? Na nikisema timetable mwainuka saa ngapi? Saa ngapi? Kuna swala alfajiri. Kuna swala alfajiri. Haya, kabla swala alfajiri kuna tahajjud, kuna anainuka tahajjud, kuna anayeswali witri. Haya, katika timetable hii tushajua waanza na tahajjud, waanza na witri, wa swala alfajiri. Baada ya alfajiri wafanya nini? Anayelala wakati ule ni wakati wa kugawanyiwa riski, na wewe pia riski utakosa. Anayelala ajue wakati ule kugawanya riski, atasahauliwa katika hilo pia yeye. Haya, kuna breakfast timetable hiyo. Breakfast mwala saa ngapi? Anaigawanya mara mbili. Mukenda skuli mwala saa ngapi na mukenda madrasa saa ngapi? Haziko sawa, haziko sawa. Ukenda madrasa mwala mapema ama mwachelewa? Mukenda skuli mwala mapema mwachelewa? Ubaguzi katika madrasa na
Skuli.
kwa hivyo kuna timetable hapo. Watoka yategemea mtaa unaoishi. Ikiwa soma Markaz Kilifi, ikiwa toka mji wa kale na wataka kufika in time, hutotoka sawa ikiwa waka Makadara. Kila mmoja afaa ajue distance na time ya kukava. Mimi nikitoka nyumbani mpaka madrasa natukua dakika ngapi? Nani ashaji time?
Dakika moja ina mkono atueleze.
Aya, ukiwa madrasa wajua uko madrasa, waregea wala lunch. Kuna kutoka saa 10, kuna mapumziko, wengine wenda tuition, kuna time za swala, kuna time za kula al-asha, kuna time ya kulala. Nani kati yenu nyinyi ni late sleeper? Late sleeper, anayechelewa kulala. Kinachowachelewesha nini? Si simu na kuchat, si msalsal, si TV. Kwa mukhtasar, kila mmoja afaa awe na timetable yake. Timetable ya maisha yako ndio utakuwa una discipline ya wakati.
Shukran, swala hili kidogo limechangamsha hapa, lakini mmelijibu na mwisho mmenifurahisha kwamba mwachelewa kulala kwa sababu ya lakini hakuna anayepasi mtihani. Takbir!
Allahu Akbar.
Hivi mtu ana study, mtu anatwalii, kisha akifanya mtihani maths anapata 20 over 100. Umeona wewe namna alivyochelewa kulala? Yatakana ukichelewa kulala, ukija asubuhi madrasa, sura yako ya hifdhi hiyo umeshahifadhi, na wako ambao washahifadhi, Mwenyezi Mungu atilie baraka.
Amin.
Ndugu yetu, sahibi yetu Abu Shuraim maarufu, mara nyingi tumuona na ametuma wanafunzi wake wamekuja kurekodi kongamano kama hili, lakini mamake ni mgonjwa sana sana sana, na huenda pengine akafanya operation. Kwa hivyo asema tumkumbuke kwa dua. Tumuomba ustadhi wetu Sheikh Ashbal Karama aweze kumwombea dua, lakini tamtanguliza Sagafa alikuwa na swala, akimaliza swala hilo na Ustadh Ashbal akajibu, kisha tumfanyie dua, itakuwa tumemaliza muhadhara wetu wa kwanza. Bila shaka tutaingia katika muhadhara wa pili ambayo itakuwa kuhusiana na mambo ya madawa ya kulevya. Ustadh Said Athman inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Bismillah walhamdulillah, thana lillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Jalsa ilipokuwa ni kubwa ya elimu, alhamdulillah, shekhe letu ametueleza kwa uzuri, Mwenyezi Mungu amjaze kheri na sisi tufaidike. Ingawa kwamba kuna wanafunzi, kuna walimu, swala limetoka kwa wanafunzi na walimu kuja na sisi tuna masuala wakati yakizungumzwa masala ya elimu. Kama tulivyoelezwa, elimu haipatikani mpaka kuna viegezo, kuna ndia mpaka ipatikane elimu. Alhamdulillah, tukisoma kwenye taalimu almutaalim tuelezwa ala lan tanala alilma mpaka mwisho. Mwisho wa baiti hii kuna watulu zamani. Elimu haipatikani mpaka kupatikane na wakati wa kusoma. Mtu apige goti kwa mwalimu, watulu azamani. Swala letu kwa shekhe letu rafiki yetu Sheikh Ashbal, watulu zamani katika kusomesha sisi walimu ambao kwamba tuko mbele hapa, itulu zamani yatutesa sana wakati tulionao, yatutesa sana wakati tulionao. Na mwenye taalimu atuambia elimu mpaka kupatikane nini? Nafasi. Na katika tajriba zetu walimu, Katika tajriba zetu walimu kuwapata vijana katika kuwasomesha, na haya yako bayana, yamekuwa yametudanganyisha, yamekuwa hatujui tufanyeje, mpaka kuna lile neno ambalo kwamba yule mmoja akisema tusimlaumu mbwa mwitu kula mbuzi, bali tumlaumu mtungaji, ikiwa yeye yule mtungaji ndio hula mbuzi. Matatizo katika kuwapata vijana kuwasomesha yamekuwa ni machache, na haya ndio yameibuka. Hii masala ya vijana kuwapa elimu yamekuwa ni mambo ya kutatiza. Suala langu, tutafanyaje hii hali tulionayo hii madarisi zetu mpaka tuweze kuwapata vijana kwa wakati unaofaa, ili kile tulicho nacho na sisi tuwapatie. Sabti karibu twaikosa, Al-Ahadi ni hivyo hivyo, vipindi vingine ni hivyo hivyo, na kijana akishaingia form 4 tena huwa imekuwa hakuna tena. Na hawa ndio tegemeo letu la kesho. Kiondoka Ustadh Harith tumpate Ustadh Harith mwingine, tumpate. Sasa hawa ndio tegemeo letu hawa vijana, na hali ya kusomesha tulu zamani hakuna tena, ni chache. Je, umma tunapoelekea tunatarajia tutapata ulama? Tutatumia mikakati gani? Mtatumia njia gani ili tulu zamani na sisi walimu wa madarasa tupate nafasi nzuri za kuwasomesha hawa vijana? Hilo swali langu, tutatumia njia gani? Mtatumia mikakati gani ili na sisi walimu tupate utulivu, tupate nafasi ya kuwapa kile tulicho nacho hawa vijana? Jazakallahu khairan.
Shukran ustadh. Kwa hakika katika sekta ya elimu kuna washikadau, na katika stakeholders hawa muhimu ni walimu, hasa madaris zilizoko mitaani. Nukta aloieleza ni muhimu sana. Leo kuna tanafus kati ya skuli na madrasa. Kila kukicha muda wa madrasa waliwa.
Sana.
Kisa na maana mtoto ahitaji time zaidi skuli ili apasi, na hatuoni performance kubadilika, bali twaona kila mtihani twashika mkia. Kuna kikundi kimebuniwa, hii ni fikra iliyoletwa na Bin Smith Sharif Khitami, kwa hili jambo liwe fuatiliwe kwa umuhimu, na watu wamekwenda kwa education officer, kwa wizara ya elimu, zile stipulated timings za watu kuingia shule na siku, utaona kihakika lau wazazi watakuwa serious, basi kutakuwa na time ya ziada kuliko ilivyo sasa kwa madarisi zetu. Katika muhadhara wangu nimesema hawa vijana wapangiwa njama, na moja ni kuwanyima hii elimu ya sheria kupitia kupunguzwa wakati. Basi hapa idadi haijambo, kuna madaris marahil ni ibtidaia, mutawasit imekufa, thanawia ukenda ni wanafunzi watatu, ambao ule ni umri wa kubaleghe tena, umri very sensitive, wahitaji guidance, wahitaji elimu ya kisheria, yahitaji mafunzo. Kwa hiyo ni muhimu sana sasa kuwe kuna kongamano kubwa litakaloweka walimu wote wa madaris, wazazi, viongozi wa kijamii na wanasiasa na walio mamlakani, iwe ni serious deliberation Ili swala hili sugu limalizwe, wa ila tutakuwa mtoto tu afundishwa yale ambayo afaa yajue kwa dharura, kutawadha tu, kuswali tu, kufunga peke yake, basi tutakosa maulama, au itakuwa ni sathi tu na leo kunjaa mashahada wewe, lakini hatuna wale arrasikhuna fil ilm. Allahu wa rasuluhu alam.
Shukran Fadilatu Sheikh Ashbal Karama. Tutalitia katika fikra maneno haya ya kwamba kuwe kuna kongamano kubwa la walimu, na pengine tulitilia kachumba kidogo. Tulikwenda kwa waziri wa elimu ambaye kwamba ni ndugu yetu Dr. Mbaraji, akatuambia kwamba makosa ni nyinyi wenyewe, makosa ni sisi wenyewe Waislamu. Tukamwambia kwa nini? Asema wazazi wakienda skuli wakaambia watoto waje Jumamosi, okay, hey. Hakuna anayesema no. Sasa wazazi wetu ndio wataka sisi tuende skuli siku ya Jumamosi. Na wakati mmoja waziri wa elimu ambaye aliondoka kabla ya waziri wa sasa alitangaza kuanzia, yani kama kusema kuanzia Jumatatu watoto waende skuli saa 2, watoto waende skuli saa 2 na watoke skuli saa 10 kasorobo. Sheikh Ashbal Karama, waziri alitangaza asema ndivyo ilivyo kwenye katiba. Sitotaja ni skuli gani, skuli moja katika skuli zetu wakaitisha mitingi. Wajua walimu wa skuli wako shapshap, wakaitisha mitingi, wakawaambia wazazi, wazazi wetu, wazazi, umesikia waziri wa elimu asema nini? Asema skuli watoto waje saa 2. Taka kujua mtamsapoti waziri au twende na programu yetu ya skuli? Wazazi wao sema twende na programu yetu ya skuli, watoto waje saa 12:30. Kina nani hao waliosema? Wazazi. Akasema tena walimu, waziri kwamba sema watoto watoke skuli saa 10 kasorobo, sisi timetable yetu ni saa 11. Wazazi tuwafuate walimu watu na programu ya skuli. Asema twende na programu yetu ya skuli. Sasa fikra nzuri ya Sheikh Ashbal Karama, tajaribu kukutana mashekhe na walimu na tuite kongamano la wazazi katika siku moja, na Sheikh Dori asema yuko tayari kuidhamini, lakini unapoambia walimu wa madaris kwamba tuiteni wazazi waje, basi walimu wengi wanaogopa, kwa sababu madaris ya komiti ambayo mwalimu ukileta maneno utakuondoa. Lakini inshallah tutalifanyia kazi makabla Ramadhani au baada ya Ramadhani, mchakato huo uweko, na tukitoka pale inshallah kutakuwa na mafanikio. Haya maneno aliyozungumza Ustadh Sheikh Ashbal Karama leo Shela, kuna kijiji chaitwa Shela katika maeneo ya Lamu, watoto wote wa primary wanakwenda skuli, na tunaye shekhe wetu hapa ambaye kwanza khatibu wa pili, yeye atoka Lamu. Watoto wanakwenda skuli saa 1 mpaka adhuhuri, kwisha saa 8 wanakwenda madrasa asubuhi mpaka adhuhuri, saa 8 hawaendi skuli. Na wakija mtihani wao wa form 4 watoto wanapata A, B na C plus, na wakija mtihani wao wa standard 8 watoto wanapata 350, 400. Sasa hawa wanapata vipi? Na mimi na wewe tunakwenda skuli saa 12 mpaka saa 2 za usiku, mtihani wa form 4 tunapata D minus. Shida ni nini? Shida ni watoto? La, watoto wa Kiislamu akili zao ni mzuri. Watoto wa Kiislamu, nyinyi mlioketi hapa akili zenu ni smart, mwasoma Qur'an, lakini hawa walimu wanaowafikishia ile message hapa pana mushkil kidogo, pana mushkil kidogo.
Utakuta walimu wangu kwambia bwana, wewe ukicheza shauri yako, mimi mwisho wa mwezi natia mshahara wapi? Mfukoni. Hamjaambiwa na walimu kama hapo? Sasa tutapasi vipi ikiwa walimu ni hao? Shukran Sheikh Ashbal Karama. Ustadh Rajab ulikuwa na swali? Haya. Naona muda utakuwa ni mwingi kisha. Na wakati Ustadh Rajab akiuliza swala, tungeomba vijana wetu wa kiume na wa kike wapate, kwa sababu Mtume alipokwenda Isra na Miraji, alipofika Masjid al-Aqsa aliletwa kinywaji vya aina tatu. Kimoja ilikuwa ni maji, kisha kingine ni maziwa, kwa sababu najua maziwa kino mtaendesha, tumeleta maji. Na Mtume asema afdalu sadaqati saqiyul mai. Kwa hivyo tumewaletea maji inshallah taala. Naam, Ustadh Rajab, swali lako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi swali langu nitauliza kwa niaba ya wanafunzi wote waliohudhuria hapa, kwa sababu wako wengi wana maswali ya kuuliza, lakini wanaona uoga wa kusimama na kuuliza.
Halo.
Wako wengi hapa wana mambo mengi ambao wanayapata nyumbani, lakini wanaona uzito wa kuuliza hapa. Kwa hiyo mimi nitaliuliza swali hili kwa niaba ya wanafunzi, kwa sababu Waswahili wanasema lisemwalo liko. Swali langu ni kuwa ulimwengu tulionao saa hii hakuna baba, hakuna mama, kumeharibika, ni mtindo mzima. Sasa je, swali langu, nyumbani mama hula miraa, baba hula miraa, mama huvuta sigara, baba huvuta sigara. Je, mimi mtoto ndiyo chambo, ndiyo bakora ya kuwa mwanangu nenda kwa Mmeru ukaniletee ile bahasha pale, mwanangu nenda pale dukani ukaniletee sigara. Mimi nikija pale nyumbani, ni nyumbani kwetu, sina mahali pa kukimbilia, sina pengine pa kwenda. Mimi ninakaa mezani, pengine nimerudi shule, nishatumwa, nimeenda kuleta bahasha ya mgukaa, nimetumwa na mama, nimeenda kununua sigara, nakuja nakaa mezani na kula chakula, huku moshi wa sigara mimi wanikumba pale ndani ya nyumba. Je, mimi kama mtoto na hali ninayoiona ndiyo kulia nayo naiona kuwa wazazi wangu wanafanya hivi, mimi nitafanya nini? Kwa sababu tunavyojua ya kuwa mtoto anapokulia akimuona mama, hata kama akiwa ni pale ni mdogo, anamuona mama amesimama, anafunga swala, anasujudu, kile kile kinavyoanza kuketi tu kikimuona mama anasujudu, nacho cha sujudu vile vile kimeketi na cha sujudu. Kwa ajili ya nini? Amemuona mama akifanya nini? Akisujudu. Sasa huyo amezaliwa amemuona mama na sigara, mama na miti anakula. Je, mimi nitafanya nini? Hali ninayoona ni kama hiyo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Pengine ningeomba udhuru tu kwa Ustadh Rajab na mashehe wangu walioko mbele, kwa kuwa maudhui haya yatakuja katika mada ya pili ya Ustadh Athmani. Kwa hivyo suala hili litajibiwa baadaye katika nafasi, kwa sababu Ustadh atazungumzia hatari ya madawa ya kulevya, hatari ya madawa ya kulevya katika mujitamaa wetu na hasa kwa nyinyi vijana. Juzi Kisauni, juzi Kisauni na Likoni kuna vijana miaka 13 wameuawa. Vijana 13 years. Miaka ngapi? 13. Karibu, tafadhali. Vijana miaka mingapi? Kijana miaka 13 atakana wapi? Madrasa na wapi? Sasa ikifika mpaka ameuawa, amejiingiza katika timu gani? Juzi nimemsimamisha mwenye tukutuku hapa, nataka kwenda mlango wa Papa, nikamwambia tafadhali nipeleke mlango wa Papa kwa sababu nina dharura na haraka. Asema kama barabara ya ndani siendi. Hapa hapa saa 11 jioni, asema mimi siendi. Kuna vijana hapo wana kisu, na ni vijana wadogo wadogo, hata miaka 20 hawajafika. Siku moja tuko na semina hapa madrasa ya walimu MMTW. Semina yenyewe ilikuwa ni saa ngapi? Saa 4. Mmoja katika maustadhi akaja asema alhamdulillah, alhamdulillah. Asema ustadhi, nimepita kwenye kichochoro, anatoka vijana watatu, kila mmoja ana kisu. Vijana hata miaka 15 hawajafikisha, kila mmoja ana kisu. Kisha mmoja sawa, wacheni huyu tumjua, huyu ni ustadhi wetu, huyu ni ustadhi. Asema kilichoniponyesha ni kuwa mimi ni nani? Ni ustadhi, lakini wangeninyang'anya pesa zangu, wangeninyang'anya kipochi changu na baskili wangeenda nayo. Na ni vijana wadogo, lakini insha Allah taala tutaraji na lakini yenye kufungamana na elimu kama ya madawa ya kulevya itakuwa baadaye, kama ya kufungamana na elimu na pia time utaona.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh Ashbal, ningependa kukuuliza hili swala nikikuelekezea kwako kwa niaba ya sote. Alhamdulillah, umetupa faida na umetupa mawazo na kutupa himma katika kutafuta elimu na kuwa katika wenye kutafuta elimu. Sasa mimi pengine nauliza hivi, mimi kusoma kwangu ni kile ambacho kwamba napata kutoka kwa ustadhi madrasa ama kutoka kwa mwalimu wa skuli huko skuli. Lakini nikirudi kwetu nyumbani, mama yuko kwenye TV, baba naye hali kadhalika. Ile mazingira nilionao hainipi changamoto yoyote ambayo kwamba itanipelekea mimi niwe msomi katika jamii ama niwe msomi katika family. Je, nikiwa katika mazingira kama yale, mimi kama mwanafunzi nastahiki kufanya nini ili nipate elimu? Shukran.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi.
Swala zuri, nilipokuwa naeleza kuhusu uwe na timetable yako. Timetable hii yatakana iwe na time ya wewe kufanya revision, na watakana uwe na discipline. Ikiwa umejiwekea time fulani ya kusoma, waichagua vipi mwanzo time hii? Time hii yategemea mazingara ya nyumbani. Sasa sema ukija labda mazingara si mazuri, kuna TV, kuna fujo, mazingara yale hayako conducive kwa sababu ya kusoma. Je, wewe utafanya nini? Ikiwa una internal motivation, una msukumo wa ndani na una hamu utenge time ya mtwalaa wako na una timetable yako, basi katika kupanga waweza kupanga wewe, madamu baada lishai kuna fujo, mimi nitalala mapema, nitainuka mapema kabla alfajiri, nitatoa time.
Muhimu sana usisalimu amri ukasema madamu nyumbani kuna fujo, mimi nishapata udhuru, sisomi tena. Kani wewe wawasomea wao au wajisomea kwa ajili yako wewe? Unaposoma na wauliza, mwasoma kwa ajili ya nani? Shahada ukipewa yaandikwa jina la nani? Kwa hivyo uwe na wewe msukumo wa ndani, panga time. Jamaa wakesha kwa ma TV na manini, we lala. Wao taban watachelewa kuinuka, we rauka, utapata nyumba kimya na utaweza kufanya stadi zako vizuri. Allahu wa rasuluhu alam.
Shukran sana. Sasa tamuomba Sheikh Ashbal amtilie Fatiha mamake Abu Shuraim, na vile vile ndugu yetu aliyoketi kule pia hitajia dua, na wengi wazazi wetu wako majumbani wagonjwa, wakina babu ni wagonjwa na watu mbalimbali. Inshallah dua hii itakuwa ni jamia shamila.
بنية السهالة.
Amin.
محمد بن عبد الله المصطفى الفاتحة.
Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Amin.
الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيها.
Amin. Amin.
أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيها.
Amin.
الله رب العرش العظيم أن يشفيها.
Amin.
أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيها. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيها.
Amin. Amin.
أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيها.
Amin.
الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيها.
Amin.
اللهم رب الناس مذهب الباس أنت الشافي اشفيها شفاء لا يغادر منه سقما ولا علة.
Amin.
اللهم جملنا بالعافية والسلامة، وأحفظنا بالتقوى والاستقامة، وأحفظنا من موجبات الندامة في الحال والمآل والكسب والإفضاء.
Amin. Amin.
اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين.
Amin.
اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين.
Amin.
اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. وارحم موتانا وموتى المسلمين.
Amin.
اغفر لنا ولجميع أمة سيد المرسلين.
Amin.
اللهم لا سهلا إلا ما جعلته سهلا، ولا الحزن إذا شئت سهلا، فاجعل أمورنا كلها سهلا برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Shukran, shukran jazilan. Tumempata pia mgeni wetu ambaye ni maarufu Babu Ali. Mashaallah, mashaallah, mashaallah. Akiona fursa kama hizi anafurahi sana. Yeye ana counseling ya kila wiki pale Masjid Mandri. Masjid Mandri kila Ijumaa baada ya maghrib anakuwa na motivation, kuwa motivate watoto wetu kuhusu haya ambayo kwamba tunayoyazungumza. Mzee wetu Sheikh Babu Ali, Mwenyezi Mungu ambarikie, Mwenyezi Mungu amzidishie, Mwenyezi Mungu inshallah amkundulie katika fikra zake na maisha yake. Akimaliza mzungumzaji wetu wa pili, inshallah na yeye pia tutampa fursa aweze kutupa nasaha, kwa sababu yes we are. Nakumbuka na mimi pia nikajaribu kuitikia kwa lugha kama hiyo. Shukrani Sheikh Babu Ali. Talaba, hapa naona watu kidogo wanasinzia, nawapa dakika moja, msimameni mara moja kama wanajeshi. Allahu Akbar. Kumu, mbona watoto wa kike wanachelewa kuinuka? Ijilisu. Wengine utafikiri kama ni maguu ya kuku yameumia. Bismillah, tusimame. Mpe mkono mwenzako, mwambie asalamu alaikum. Mwambie kaifa halu? Kaifa halu? Hal istafadta al-yawm? Mbona usikii majibu? Mwambie inshallah. Takbir. Takbir. Hivi sasa hivi tuko tayari kutembea mpaka Gaza tukapigane huko. Takbir. Ijlisu.
Ukimwambia ijlisu, anafahamu kwamba nyamaza kimya. Ijlis ni kusimama, sio kuketi au kunyamaza kimya. Inshallah, nataraji tuko tayari. Mko tayari? Naona nishati kwa wanafunzi wa kike, lakini wa kiume hawa, mko tayari? Mustaidun? Inshallah. Teka tournament karibu niweke. Hamtaki tournament? Ikiwa watoto wa kiume hamchezi, nitakia watoto wa kike. Hamjaona siku hizi wanawake nao wacheza boli? Akili nyingi katika kucheza boli. La haula wala quwwata illa billah. Haya, inshallah. Sasa tusikizeni kwa makini. Vipi mtu kesho aweza kuwa naye avuta bangi? Vipi mtu tunaona mitaani anatumia madawa ya kulevya? Vipi? Kitu gani? Inshallah.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.